Vipi? Mbona umeshtuka? Eh? Au labda ulijua mimi ni mwizi? Nataka nikukwapua yako kasimu kako. Eh? Naona unataka kukimbia. Binti, mimi wala sina nia hiyo. Mimi ni mtu mwema kabisa. Eh? Sasa kama utojali, mimi nataka nikuulize swali moja kidogo. Hivi wewe unawajua wanawake mapunga sese? Hawajui? Ah! Eh? Nenda wapi? Eh? We, nenda wapi? Tulia. Shuba Hamid. Binti, mimi nataka nizungumzie kwa sababu nimekuona pengine wewe ni mstaarabu, mavazi yako ya kustaarabu, cheupe, una rangi nzuri. Sasa nakwambia hivi, wanawake mapunga sese ni wale wanawake ambao wana umri kati ya miaka 18 na kwenda juu. Alafu cha ajabu wanawake hawa hawajui kupika. Hawa ni wanawake mapunga sese. Yaani wanaume hawastahili kuoa kabisa wanawake hawa, kwa sababu watawaaibisha kwenye ndoa, watawafedhehesha, watawafanya waonekane hawana maana. Eh? Unajua, unaenda rudi. Kuba unanidharau. Shuba Hamid. Eh? Unawajua? Hawajui. Sasa niwaambie sasa, wanawake mapunga sese ni wale wanawake ambao wanawatoroka wanaume zao usiku. Eh? Wanawatoroka kwa maneno laini, mara naenda kwa mamdogo, naenda kwa shangazi kutembea, kwa rafiki yangu kuna party, nataka niende. Kumbe anaenda kushiriki mapenzi na mwanaume mwingine. Wizi kabisa huu. Hao nao ni wanawake mapunga sese. Mapunga sese kabisa. Eh? Unawajua? Hawajui. Wajui. Wajui. Eh?
Lakini maneno yake
Unaenda wapi? Shuba Hamid. Eh? Wanawake mapunga sese ni wale wanawake ambao wananifurahisha sana. Kuna mwanamke anaoga asubuhi tu. Akioga asubuhi anarudi nyumbani kwake mpaka kesho asubuhi aogi tena, analala, ananuka kikwapa, mwili wake unanuka jasho. Ukikaa naye mpaka unasikia kizunguzungu, unataka kuanguka, unakufa kabisa, unakufa. Come on, my God. Unajua? Hawajui. Hawajui. Nataka nikwambie wanawake mapunga sese, kuna wanawake fulani hivi hawa wanatakiwa uwajue wenyewe eti walivyo, wanavaa kope bandia, nywele bandia, kucha bandia, na vitu vingi bandia. Alafu jana mke hili ukilisifia umependeza, utasikia jamani, mkaka asante, warere, umenifurahisha. Ah, jamani, wanakera wabaya hawafai kabisa. Unakuta mwanamke mwingine apigi mswaki ananuka mdomo. Eh? Ukimsalimia dada mambo, anatembea tu. Dada mambo, anatembea. Wanaume hawajui. Wanatakiwa wajue kama wananuka mdomo. Akisema poa, unazimia puu. Ananuka mdomo kama vile shimo la taka. Okay? Okay? Wajue, okay? Wewe nimekuambia hivi kwa sababu binti mdogo. Eh? Unakwenda kwa mtu mzima. Unaonekana hujatumiwa kabisa hao. Eh? Hujatumiwa, umetumiwa.
Watu wengine wananiona kama chizi, na nikiongea naonekana mpuuzi.
Mwalimu, Mwalimu,
Na watu wengine wananiona kama chizi, nikiongea naonekana mpuuzi.
Mwalimu, Mwalimu,
Watu wengine wananiona kama chizi,
Mwalimu,
na nikiongea naonekana mpuuzi.
Ndevu na hasara za wanaume wasiokuwa na ndevu. Eh? Wanaume wenye ndevu ndio wanaume ambao wanaongoza kwa kupendwa na wanawake duniani. Hii ni kwa sababu ya muonekano wao wa kiutu uzima. Eh? Yaani wanawake wanawapenda sana. Lakini wanaume wasiokuwa na ndevu wanaongoza kwa kutokupendwa na wanawake duniani. Hii ni kwa sababu wanawake wanawaona kama watoto. Eh? Wana hasara hawa. Eh? Wana hasara jamani. Mimi nataka niwaambie, mwanaume mwenye ndevu anaweza akajichonga kwa vile atakavyo, yaani akajitengeneza hivi, akajitengeneza hivi, akawa baby face, yani akawa mzuri kabisa, akapendwa walele. Lakini wanaume wasiokuwa na ndevu wanaongozwa kwa kuchukiwa na wanawake, na mwanaume asiokuwa na ndevu ni kama miogo, katu hawezi kubadilika na kuwa viazi, yaani sura yake inakuwa flat, haibadiliki. Wana hasara jamani. Sasa mimi nataka niwape kwa mfano kamoja bana kaka, nataka niwape kwa mfano kamoja jamani. Unaweza kuta mwanaume mwenye miaka 22 kapanda daladala na mwanaume mwenye miaka 45, lakini tofauti wa wawili hawa, mwenye miaka 22 ana ndevu, mwenye miaka 45 hana ndevu. Lakini wote wamesimama kwenye daladala hivi. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, yule mwenye miaka 22 anaweza akapishwa kwenye siti maskini akaonekana mkubwa, mtu ambaye nadhifu. Yule mwenye miaka 45 akawa amesimama kama vile bismini amesimama hivi, apishwi kabisa. Unajua kwa nini apishwi? Kwa sababu ya ukosefu wa ndevu. Wana hasara jamani, wana hasara warere. Sasa nataka niwamegee siri hii, siri hii mkae nayo katika mioyo yenu, wala msisahau. Sura ya mwanaume asiyokuwa na ndevu ni sawa na nyumba iliyopigwa plasta, yaani uko flat kabisa, bure kabisa, pumbavu.
We alichokiongea umekielewa kweli?
Kinachokuchekesha nini? Umefurahi au sio? Wewe ni ushubwada unaongea hapa, afu yule sio chizi ujue.
Eh.
Yule ana act. Oh, umemsikiliza afu unaona kama vile punguani au sio? Kina unacheka cheka, umetekenywa. Nakuuliza swali, umetekenywa? Eh? Kinachokuchekesha kitu gani?
Afurahi tu.
Afu mshamba, mimi napoongea mna mshamba wote anaweza kuingilia. Kwa nini unaingilia show zangu? Wewe unaingilia show zangu? Unanijua mimi wewe? Unanijua? Kwani mimi naongea alafu unaingilia? Wewe chula tope, unanijua mimi? Wewe ushawahi kuzaliwa na mimi kwenye maisha yako, ushawahi kujua kabisa mimi nina sumu design gani? Wewe mimi Scorpion. Misko? Hapo muda wote naweza kukutoboa macho. Mshamba. Wewe uko na bahasha yako hapa mnacheka cheka mmetekenyana hapa au sio? Kinachokuchekesha wewe nini? Wewe niangalie, niangalie. Kinachokuchekesha kitu gani? Chekecha, toka ondoka, chekecha. Sogea, sogea. Wewe niangalie. Angalia vizuri. Hii sura unaionaje kwenye maisha yako? Niangalie. Hii sura unaionaje?
Natisha.
Niangalie. Sura unaionaje? Oh, hii sura ya baba hii. Milioni 5,000 cheko la? Milioni 5,000 cheko la?
Huku blaza.
Milioni 5,000 cheko la buku. We mchumba afu mimi nakupiga busu. Mbele ya machizi bote unasemaje? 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 We Salima tu. Unasemaje? We Salima, sogea huku. Niangalie vizuri. Unalia. Mtoto wa kiume unalia. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Njoo, sogea, njoo, sogea, sogea. Sogea, njoo, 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 njoo. Nenda chini, chini. Niangalie. Angalia hapa, angalia hapa. Wewe, milioni 5,000 cheko la Milioni 5,000 cheko la buku.
Huku blaza.
Ula ula msamba belenya miaka mingi hatujafilimba urembe. Hao ndio maisha eh?
Haya ndio maisha yetu, afu nyote wadogo. Alafu mimi mwenzio ukinipeleka jela kama utakuniboost vile. Nikitoka raia na mali zao naishi nao, unasemaje? Chekecha. Chekecha. Wewe njoo njoo. Pita huko. Pita huko. Changanya. Doka kinega wewe. Shamba wewe kinege hapo unachukulia poa. Si machizi hapo tunaonyesha namba tu. Hapo watu ina mfagilie nani eh? Hapo chupi kilemba mkudaka.
Watu wengine wananiona kama chizi, na nikiongea naonekana mpuuzi, na watu wengine wananiona kama chizi, nikiongea naonekana mpuuzi.
Mwalimu, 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 mwalimu.
Watu wengine wananiona.
Afadhali shemeji tulivyokutana hapa, maana nimekutafuta sana mtaa kwa mtaa. Sasa shemeji, na maongezi na wewe kidogo kama hutojali.
Mhm.
Ujue shemeji, mume wangu amebadilika sana. Umeona? Anakuwa nyumbani harudi, analala nje, akirudi ukimuuliza utambulia vipigo, utambulia matusi, yani tafalani. Kiukweli nyumba yangu haina amani kwa sasa hivi shemeji. Umeona? Ndio maana nimeona nikutafute wewe nikuelezee tatizo langu. Unajua wewe na mume wangu ni marafiki wa muda mrefu sana. Hivyo wewe ukikaa naye ukazungumza naye anaweza akakuelewa.
Yaani shemeji, katika vitu ambavyo unatakiwa uondoe mashaka ni hilo swala lako. Unajua jambo la kwanza shemeji yangu, wewe uko vizuri. Yule Manifongo alivyoimba kale kawimbo kale ainaga ushemeji sisi tunakula, alitakiwa yule akamatwe kweli kweli, achapo viboko. Shemeji yako inabidi umuendo, akikuletea liswala lake Unalihendo, unalisawazisha vizuri. Swala lako shemeji sema limekwisha.
Limekwisha.
Kwa nini limekwisha? Kwa sababu mume wako mimi shemeji yangu kabisa kabisa mimi nimesoma naye kuanzia vidudu, chekechea, sekondari, chuo kikuu. Jambo lingine ambalo wewe ulifahamu kabisa kabisa, nilikuwa nikimwandikia mimi. Nimemwandikia kweli kweli.
Kweli shemeji?
Nimemwandikia kweli kweli mimi. Lakini wewe unatakiwa uondoe mashaka kabisa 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 shemeji yangu. Kwa sababu shemeji yangu wewe ni mzuri. Unajifanya sister vipodozi unaweka dirishani. Unaweka vipodozi dirishani shemeji. Wewe unajipara vipodozi vyako unaweka sehemu nzuri kabisa kabisa wewe. Mruko. Swala lako shemeji yangu limekwisha. Yule mimi tokea tuko wadogo hivi, tuna mienda mienda hivi wadogo kabisa, tunacheza kibaba baba kimpira sisi, sodo, unajua sodo? Tunacheza sodo. Nilikuwa nikimtia makonzi. Naambia we, hapa. Tia konzi. Tia singi. Tia singi kwa tia singi. Oh, blaza sasa naomba unisamee mimi, si miendi miendi tena kama kobe, naomba unisamee. Namwambia tulia sasa, wacha kumienda mienda kama kobe. Kwa hiyo swala lako limekwisha. Hawezi akakupiga pisikali namna hiyo wewe. Wewe ni pisikali wewe.
Basi sawa shemeji, nitashukuru sana kwa msaada wako. Sawa.
Hilo limekwisha.
Basi sawa. Kwa hiyo jibu langu nije kuchukua lini?
Katika masuala hayo wala usiwe na wasi. Mimi nitakufahamisha. Kwa sababu hizi siku mbili tatu hizi shemeji yangu mimi, si unajua tena mimi mzee wa swaga. Unapajua kwa Mpalange?
Hapana, sipajui.
Upajui kwa Mpalange? Kwa Mpalange ni sehemu fulani iko pale Buza. Unateremka kidogo kwa bondeni kidogo. Ukishateremka kwa bondeni wanauza machungwa, mahindi, mapapai, mananasi yako hapo kwa Mpalange. Usijali. Nitakwenda kuchukua pale biashara baadhi nitakupatia shemeji yangu ili uweze kufanya biashara. Sawa shemeji?
Basi sawa shemeji.
Mruko. Wewe ni pisikali, wasema mimi ni pisikali.
Mimi ni pisikali.
Kwa sababu nchi hii, nchi zinaongozwa na wanawake. Nchi zinaongozwa na mwanamke.
Haya.
Sema mama oe.
Mama oe.
Mwanamke ni kama ua, inabidi unamuendo, unampeleka Mlimani City, kama una kiela unampeleka Kibanda Umiza Manzese kuangalia mapicha ya Kihindi.
Ah, shemeji mimi naenda.
Hilo limekwisha. Alafu huyu si ni pisikali huyu? Huyu si ni pisikali huyu? Mtu anashindwa kumuendo, anamkandamiza na ngumi ya mgongo. Wanaume wengine si ndio kina Chris Brown hao? Mruko. Pisikali kama hilo mimi nikipata na iendo usiku najilia dodo. Huko sinadaiwa huko. Nachinja. Mruko. Sipite njia hii, napita huko, nikipata deni ndo napita huko. Nachinja.
Yaani kwa nini nimepiga simu muda wote upokei?
Simu ilikuwa chaji mume wangu.
Hapana, usiniambie simu ilikuwa chaji. Mimi napiga simu masaa 4 simu ilikuwa chaji.
Kweli simu ilikuwa chaji.
Kwa nini uweke chaji usinitumie message kwamba simu nimeweka chaji?
Sasa ilikuwa imeshazima.
Wewe unanichukuliaje mimi? Mimi nagharamika kukuhudumia, natoa hela zangu. Muda mwingine mamangu mzazi anamtumia message anataka hela, simpi hela, nakupa wewe. Alafu unaniletea ujinga.
Mume wangu unanipiga.
Sio nakupiga kweli?
Bwana mkubwa, subiri kidogo. Subiri kidogo.
Siwezi kutoa hela zangu alafu mtu apokee simu.
Ngoja kidogo nikwambie ndugu yangu. Kwa nini unatumia nguvu kubwa sana kumpiga huyu binti? Kwa jinsi ninavyokuona unaonekana ni mstaarabu sana. Lakini cha ajabu unatumia nguvu zako kumpiga binti kama huyu. Tena ni binti mrembo, ambaye anastahili kupendwa na mwanaume yeyote yule. Sio tofauti na wewe mwenye kitambi. Mwanamke kama huyu anastahili kupendwa na mwanaume ambaye ni bosi, mwenye pesa zake. Mwingine mwanaume ambaye anavaa suti, lakini wewe umevaa msuli na shati lako, lakini bado unatumia nguvu kumpiga binti mrembo. Kwa nini?
Bwana nani wewe chizi tu. Achana na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu, wewe ni chizi kama machizi wengine. Usitaki kuniuliza kwa nini. Wewe si chizi. Maisha yako yamekushinda, unakuja kuingilia maisha yangu. Peleka uchizi wako masokoni, kale mikate ya masokoni huko. Wewe vipi wewe?
Yaani bwana kaka, kwa maneno yako ambayo unazungumza sasa hivi nimekujua na nilikuwa nakutafuta sana. Kumbe wewe ndio yule Dr. Kumbuka, eh?
Wewe unaweza kuniita mimi Dr. Kumbuka? Unaweza kuniita mimi Dr.
Watu wa Instagram wanapopapatikia wasanii. Yaani mimi na maana chawa. Unaweza kuniita mimi ng'ombe hunijui. Unaweza kuniita mimi Dr. Kumbuka?
Bwana mkubwa, bwana mkubwa.
Nini? Nini?
Usitumie nguvu nyingi sana kugombana na mimi.
Nini?
Gombana na mwanamke wako. Umeelewa vizuri? Mimi kwanza nataka nikwambie kitu. Mwanaume mwenye stara hawezi kufanya vitu ambavyo unafanya wewe. Mwanaume hataki kumpiga mwanamke. Mwanaume mkono wake ni kumbembeleza mwanamke, kumpetipeti. Sasa kama wewe sio Dr. Kumbuka, basi wewe utakuwa Mange Kimambi.
Mimi Mange Kimambi? Yule dada wa Marekani. Uniite mie Mange Kimambi? Wewe chizi. Wewe naona unachotafuta uchizi wako umeona ukutoshi, unataka nikutue meno, nitakuumiza kweli. Yaani wewe chizi nitakuumiza kweli. Peleka uchizi wako huko huko. Usiniletee mie uchizi. Mie mwenyewe chizi kikoli kweli.
Bwana mkubwa, yaani wewe hapo unatumia nguvu nyingi sana kufanya hivyo vitu ambavyo unavifanya. Maana yake nikiangalia huku watu wengi wanakutazama, basi wewe unataka sifa. Mimi nikwambie tu wewe na huyu mpenzi wako, mnachotakiwa kufanya sio kuchamana barabarani, eh? Niwashauri kitu kidogo sana. Vile ambavyo mlivyokuwa mnapendana, mnahitajiana katika mapenzi, mnatoana out na kufurahi, basi mkiwa mnaachana mnatakiwa mtoane out na kufurahi. Kwa nini?
Watu wengine wananiona kama
Wewe chizi. Chizi kaondoka, chizi kayeya.
Ona mwana yule chizi? Yule sio chizi. Yaani maana alikuwa anaongea yule ni mtu ambaye anajielewa kabisa. Ila wewe na si wewe ndio chizi wewe.
Wewe ndio chizi Wewe ndio chizi.
Wewe ndio chizi. Yule anamwona yeye chizi ndio kaongea maneno ya pointi. Lakini wewe ndio kana ndio chizi wewe.
Yaani wewe ndio chizi ambaye unamshabikia chizi. Mke wangu, wewe sikia. Pointi ambayo niliyoiona ya msingi ni kwamba kama tulivyokutana siku ya kwanza na leo si ndio tumeamua kuachana. Twende tukatafute gesti, tule, tunywe, ili tukiachana asubuhi kila mtu kimpango wake. Usiniletee uchizi wako.
Chana na mimi. Niache huko.
Dawa kama dawa hiyo.
Hiyo inaitwaje hiyo?
Inaitwa shada.
Ah, inaitwa shada.
Hii shada hii. Hii hapa hii mdogo wangu, kama unajisikia labda unaumwa umwa ni ujisikii poa. Si unajua? Ukitia hii hapa shada ambayo unaishi afu kibampani kise.
Mbuko. Mbuko, mimi siumu wewe. Mimi niko skangaga.
Bwana mdogo wangu. Leo bora umetimba skani hapa nikupe maopo. Dakika za mwisho jua kuna watoto wanaleta dharau, afu haya madharau wanaoleta hao ujue si hatutaki kuishi nao wao wanapotaka sisi tuishi nao. Ujue la hiyo amekuwa tu lawama. Afu mboi mimi mwenyewe nikiangalia mazingira yangu naona kabisa mazingira haya sio, afu mazingira haya mapicha picha. Kutoka zangu lodi huko huwezi amini mwanangu, kuna mshamba mmoja nikakutana naye, si unajua? Bwana ile natoka katika mazingira yangu kama nilivyokupangilia. Natoka zangu kule namkutolea pale analopoka lopoka, si unajua kama mwendawazimu fulani hivi. Nikasema kwani huyu anaongea kitu gani? Si unajua ndo nakaa nasikilizia ndombolo zake anazoziongea. Oya nimepoa hivi muuni. Namsikilizia oh mtu ambaye hana ndevu ni kama nyumba ambayo imepigwa plaster.
Yaani nyumba ambayo haina plasta.
Yani kwamba haina plaster, si unajua ni ile yani mangunja ngunja so unakuwa hauna madevu.
Sasa mangunja ngunja ndio nini sasa mangunja?
Oya wewe mboi nimekwambia ndevu, mbona kuna mapepo?
Huyo mshikaji huyo yupoje huyo?
Mambo mkuta hapo lodi kwenyewe. Nimemkuta muuni kapoa ni muuni fulani hivi ambaye yani chizi, yani muuni kama chizi, yani kama sio chizi yule anajiendekeza sababu maopo alikuwa anatoa maopo ambayo mimi kichwani mwangu najua kabisa muuni huyu anataka kuletea mimi mapicha picha.
Analishati.
Analishati hivi limechanika chanika, ni ile mixer kushika mbomba ni kupuliza puliza ngaza jamkisha watu wenyewe sisi ambao akili zetu mbovu. Ukitupeleka jela kama vile umetoka kutuboost charge tuwe full. Raia wakome na mali zao, si unajua? Sasa muone kama mind sana. Memind sana. Hawezi kuongea depo kama zile, hawezi kuongea watu sura, hawezi kumwambia mtu eti ana sura kama vile nyumba ambayo imepigwa plaster. Unadhani vipi? Si unakuwa uwalaza kabisa. Sasa yule kanileta mimi madharau. Nikakanyaga nikakuta mtoto mmoja anacheka cheka, nikavuta nikakanyaga nikampa kitasa. Mtoto kakimbia, kukimbia yule mtoto mwingine nikamkamata. Nikamwambia yeye nakusomea kesi. Yuko blaza, nikamwambia sio blaza.
Hebu iangalie sura, sura nani? Sura ya baba. Anaogopa mapepe kibao. Nikamwambia wewe, hii sura iwe mwanzo na mwisho, yani ukiona kwenye maisha yako jua kama umeona jitu ambalo limetoka msituni alieleweki, jitu baya. Mtoto anakuambia baridi blaza, nikamtimua mashuti. Unajua kama kaidangu nikakata nikafunua, dogo kacheza, nikachukua na visendo vyake akavitupa, basi mimi muuni nikapita navyo kama upepo. Mimi madharau.
Kwa hiyo veve nyanta kenehe huyo mtu alivyokuambia swala la ndefu wewe sunga enjoy tu. Embuko wewe unge enjoy. Swala ndefu ni ayo.
Wewe msukuma. Oh, sikiliza. Kwa hiyo unafurahia.
Sasa si ni swala la kawaida tu hilo la kusmile hilo.
Usiseme swala la kawaida la kufurahia una smile vipi yani mbele yangu. Mimi nikiwa naongea kitu mwenyewe unajua maopo yangu. Mimi smile pigo kama hizo watu wadogo naleta pigo kama hizo na kwa madharau. Wewe unajua kaongea hata ule ni mind kwa sababu zipi?
Kwa hiyo umemind.
Wewe unaonaje? Nacheka hapa. Ona mimi nacheka hapa.
Basi kunja sura kunjua roho.
Wewe nitakuzimia kipisi hichi. Nitakuzimia kishoya. Sikiliza. Yule mtoto kaongea madharau, ujue mimi mzee wangu hana ndevu ujue. Fazangu mimi ana ndevu ujue. Yaani ile mixer akilala hata mwizi kama anaingia ghetto. Oyo mboi hata kama akiwa anapapasa hivi anamkuta ile, si unajua bi mkubwa kalala na yule akipapasa anajua wote mashosti. Sasa yule mtoto kauli alizoongea mimi nimemind mboi.
Mayo.
Yaani muda wote saa yote mimi nikimkuta sehemu yoyote yule mimi naishi naye. Popote pale. Popote pale mimi naishi naye. Mimi dharau sipendi ujue.
Kama ni hivyo huyo atakuwa amepodoa huyo, amepodoa huyo, si amepodoa? Amepodoa huyo. Nipe tano kama amepodoa.
Kwa mimi babangu kapodoa.
Yaani huyo mshikaji huyo mwenye mshati kama Pepe Kalle huyo amepodoa. Sasa ndo nataka wewe unipe tano.
Kupodoa maana yake nini? Ukiniambia masuala ya kupodoa na wewe unamaanisha kwamba shosti au vipi?
Yaani kazingua, kazingua huyo.
Hapo shega. Sema sikilizia. Wewe kama unamjua yule kwanza yule mtoto mwenyewe anakupa hayo mao.
Wewe si nimekuuliza mimi kwamba kalivali shati likubali kubwa.
Ile shati kachanika chanika sura yake kapaka sijui masizi, yani simuelewi.
Yule ndivyo alivyozaliwa, vile alivyozaliwa alitoka kwa mama yake tumboni, alitoka vile vile. Mimi namjua huyo, na cha kufanya cha msingi na cha sekondari mimi nitakupeleka kabisa kabisa mimi. Anakaa bondeni, ukipandisha kwa juu katika mtaa wa Tusadibwe, ukiteremka kwa bondeni, ukikunja chocho, ukisonga mbele kidogo panaitwa kwa Saidi Ugali. Jua.
Ah, ndo anapotula.
Kwa Saidi Ugali anakaa hapo.
Kwa hiyo unajua mazingira yake na kila kitu.
Makila krengwa frengwa sprdede.
Au sio? Sasa sikiliza mboi. Wewe chekecha, mimi na tutagumiana baadaye, afu baadaye hiyo ninaenda kumsomea kesi.
Twende wote.
Chekecha, wewe sasa hivi cheza hivi. Mimi uniache nile maskani dawa zangu hapa, angalia wazee wasije katokea. Sema ifanye hayo mazingira.
Sasa si unipe 200 yangu wewe, juzi ulinikopa 200 wewe nikaenda kukuchukulia dawa.
Kwa 200 nitakupa baadaye bwana, mbona nataka kuniletea mama kelele.
Mruko nipe baadaye vipi, mimi nakujua wewe mzee wa kutula wewe.
Wewe nimekwambia baadaye mimi nakupa, unataka kunijazia nzi hapa.
Hakuna sasa.
Chekecha basi.
Nichekeche.
Chekecha inuka sepa.
Si ndio nachekecha. Wewe chekecha.
Afu mshamba wewe kuniongelea kauli kama hizo, mimi nitakuja nitakuteka. Mtoto mimi nakwambia huyu mimi naishi naye wajifahamu ndazimu. Oya wewe. Mbona ugaigei tu unamuonyeshea? Sio nyota uswazi. Dada zetu wenyewe wanaitwa chula tope mtaani. Sisi tunaishi naye.
Vipi rafiki yangu? Fresh, tunaambia. Safi, mbona umepotea?
Ah, mimi nipo, ndo sikuoni mwenzangu.
Mimi nipo mzee wangu, sasa kamtani kakataza kabisa kutoka nje.
Kwani umefungiwa ndani nini? Mimi hata sielewi.
Yaani wewe acha, ni kakaangu mkali wewe. Yaani mimi namuogopa hata.
Kwani kaka yako ndio yupoje?
Kakaangu tu, siku ngoja akija.
Ehe, vipi? Kuna ugeni bila taarifa alafu mtu umemweka nje hapa, si ilikuwa uingie naye ndani jamani.
Hamna kaka, hapa hapa tu.
Na baba. Bwana yule chizi leo nimekutana naye tena. Yule jamaa anaongea vitu vya msingi mno. Kwa hiyo mimi nilichokiona mdogo wangu tena imekuwa kheri. Wewe unasoma?
Hapana, somi.
Sasa kama asomi huyu ndo anataka wifi yako huyu. Nini unakataa nini sasa? Eh?
Huyu rafiki yangu bwana, hawezi kuwa wewe kwa mke wako bwana.
Sasa rafiki yako si ndio anakuwa rafiki yako, mnakaa nyumba moja kama mna mambo yenu sio ya kuchukana na nini, umekaa peke yako unapoza poza hapa, unapata mwenzio anakuletea mwenzio kupiga piga na umbea kuliko kuwa mnasema sema barabarani. Sababu sio yule chizi kaongea maneno makali sana kani.
Mimi sijamwambia kitu lolote mke wako na siwezi kufanya hivyo. Watu wa peponi huwa hatudanganyage sisi watu wa peponi.
Unajua wewe, acha kuongea sana. Kwa hilo siwezi kukuamini, umesikia? Imekuwaje unapeleka maneno kwa mke wangu kuhusu mimi? Wewe yanakuhusu nini?
Mimi?
Wewe ndio, yanakuhusu nini wewe?
Mimi sijamwambia kitu lolote ndugu yangu, wewe si ni ndugu yangu.
Unajua wewe, ngoja nikwambie kitu. Mimi sio ndugu yako kuanzia leo. Alafu wewe ni zaidi ya msaliti. Umesikia? Wewe ngoja kwanza nikuoneshe kitu, hebu njoo hapa. Mimi nakupiga unajua wewe.
Mimi si ndugu yako.
Tutazinguana leo, umesikia?
Tunakwenda wote peponi.
Peponi kufanya nini? Wewe fala nini? Peponi una upepo gani wa kuingia?
Hebu subiri kidogo.
Watu wengine wananiona kama chizi, na nikiongea naonekana mpuuzi.
Mwalimu. Mwalimu.
Na watu wengine wananiona kama chizi, nikiongea naonekana mpuuzi.
Mwalimu. Mwalimu.
Watu wengine wananiona kama chizi, na nikiongea naonekana mpuuzi.
Mwalimu. Mwalimu.
Watu wengine wananiona kama chizi, na nikiongea naonekana
Mwalimu.